تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياه من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Watukufu Islam, Barasul Allah tabaraka wa taala na kusteka rehma na amani zimwendekzo maswingi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwa utukufu wake Allah Rabbul Izzati wa Jalal huwa alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha li hadhihi al-umma, mtume ambaye Waislamu kwa utukufu ambao Allah kamjalia kwayo, yeye ndiye ambaye Waislamu aliyefikisha ujumbe, risala zote alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Wallah, kwa utukufu aliopewa na Mungu alihakikisha kwamba ujumbe ameufikisha na ameuzagaza ndani ya pembe za dunia. Tukufu wa Islam, namuomba Allah tabaraka wa taala rehma na amani zimwendee baba huyu kiongozi huyu ambaye ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote watakaye kumfuata siku ya Kiyama. Tumuomba Allah Rabbul Izzati Jalal nasi ajaltu miongoni mwa Waislamu, Allahumma amin. Watukufu Waislam, anna hakika siku ya leo Waislam, khutba yetu ya leo au kisomo chetu cha leo, in kana umri baqiya, tutazungumzia alkhiyana. Alkhiyana wa hiya adamu siyanatu al-amana wa kathratu thiqati shakhs, wal khiyana kalmatun tujma'u kulli maani su, fahiya naqdu likulli mithaqin au ahadin baina al-insan wa khaliqihi au insanun wa insanun wa baina al-fard wal jamaa. Watukufu Islam, khutba yetu ya leo kwa kama Allah atatuwafikisha na akatujalia pumzi, tutazungumzia khiana Islam. Ikiwa leo Islam ni tarehe 14 mwezi wa 8 2026 Islam, khutba yetu ya leo tutazungumzia khiana, wa hiya adamu siyanatu al-amana wa kathru thiqati shakhs wal khiyana. Al-khiyana Islam, wanasema vigogo kusema ya kwamba al-khiyana ni mtu kutokujihimiza au kumfanyia mtu khiana, kumfanyia mtu khiana sawa na kile ambacho walikuwa wameahidiana kwacho, sawa mwanadamu kwa mwanadamu, sawa Allah ahadi zake Allah tabaraka wa taala ukawa ni mwenye kuzipuuzia. Hii inaitwa ni khiana. Wal khiyanatu kalmatun tujmi'u kulla maani su, na khiana vile vile Waislam, khiana hiya kalimatun tujmi'u kulla maani su, ni neno Islam ambalo lililokusanya kila jambo libaya. Alkhiyana, khiyana Islam ni neno ambalo kila jambo libaya lililokusanyikwa ndani mwa Islam likawa na asili yake kuna ubaya, hii inaitwa ni khiyana. Fahiya naqdun likulli mithaqin ahdin baina al-insan, na vile vile Islam ni mtu kuvunjilia mbali ahadi alizopeana mwenzi wake. Tunaambiwa hii ni khiana Islam, mtu kuzivunja ahadi alizopeana mwenzi wake, au insanun ahadi alizopeana Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu kwa mwanadamu wanapeana ahadi kisha wazivunja ahadi. Wa baina alfard wal jamaa, au si ajabu kumwona mtu akifanyia umma wote mzima khiana. Tukufu Islam, si ajabu kumwona mtu akifanyia mji mzima akiufanyia khiana, wallahi si ajabu. Tukufu Islam, Allah tabaraka wa taala akiyadhihirisha haya na akayaonesha kabisa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ndani ya Quran katika surat Al-Anfal Aya ya 27, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah Rabbul Izzati jalal anatuita waaminifu akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie Allah Rabbul Izzati jalal, msimfanyie khiana, warasula, na vile vile msimfanyie Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khiana, watakhunu amanatikum, na vile vile msifanyiani khiana baina yenu, wa antum ta'lamuna, na hali ya kwamba mnajua kwamba khiana ni jambo libaya, ni jambo libaya sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, aya hii Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake na kwa taadhima kubwa Allah, aya hii wafasiri wakaja wakaitafsiri, wakaja wakaigawa katika vipengele vitatu Islam, kama Allah aliposema kwamba yanqasimu khiyanatu ila thalath aqsam, khiyana Islam, Allah tabaraka wa taala au hawa vigogo wakaja wakaitafsiri khiana kwa mambo matatu. Ama jambo la kwanza, khiyanatu lillah, jambo la kwanza Islam ni mtu kumfanyia khiana Mola wake watukufu Islam, jambo la kwanza hilo. Ama jambo la pili, khiyanatu lirrasul, watu kumfanyia mtume wake, mtume wao khiana tukufu Islam. Umma wetu Muhammadun, umma ambayo Allah tabaraka wa taala kaufadhilisha, kauadhimisha aliposema kwamba kasema kwamba khairu umma, huu ni umma ambao ni bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mtume Allah anaufadhilisha ummati Muhammad akisema kwamba ni umma bora ambao ubora wake unapatikanika pale ambapo tunapoamrishana mazuri na ukatazana mabaya Waislamu. Lakini la ajabu na kusifiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini tuna sifa nzito kabisa kumfanyia khiana mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ama khiana ya tatu Islam, tukaambia kwamba khianatul amaniya al-amanat ni khiana kumfanyia khiana ndugu yako alipokuwa amekuamini wewe ukamfanyia khiana, labda amekuwekesha kitu chake, lakini kwa wewe ni mwenye kukitumia. Amekuachia kitu chake, nitazamie, nitakifuata kesho, lakini kesho alivyokuja ukampiga kalenda, njoo kesho kutwa, na kesho kutwa ikawa baada ya mwezi. Hii ndio khiana ambayo tunafanyiana wanadamu kwa wanadamu, ndugu Waislamu. Ama khianatu lillah, nitapenda kabisa tuzungumzie khiana ya kwanza ambayo wanazuoni walipozigawa khiana hizi tatu, wakaanza na khiana ya kwamba khianatullah, khiana ya kumkhaini Allah tabaraka wa taala, huwa khianatun fil aqida. Na khiana hiyo Islam ni wanadamu kumfanyia Allah tabaraka wa taala khiana kuna kwa upande wa aqida tukufu Islam, aqida wa Islam. Allah tabaraka wa taala yeye ndio ambaye aliyotuumba Islam. Allah katuumba kwa sifa kemkem na akatujalia vingi kuliko baadhi ya viumbe wengine tukufu Islam. Lakini la ajabu, licha ya Allah kuyafanya mengi mazuri kwetu sisi, lakini bado tunamkhaini Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala kalidhihirisha ndani ya Qur'an aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul A'raf aya ya 172, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ya kwamba wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyyatihim, pindi ambapo Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi akimwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kumbuka ewe Mtume Muhammadun, pindi ambapo Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba waja wake, baada ya kuziumba roho na kuumba viumbe wote, Allah tabaraka wa taala aliwachukua viumbe wake ambao ni binadamu akawatia sehemu moja. Allah anampa taarifa za Mtume Muhammadun na afahamishe watu wake akisema kwamba Rabbul Alamin min dhurriyatihim washhaduhum ala anfusihim, baada ya Allah kuzichagua nafsi zile, kuzidhuhurisha mbele yake, kisha Allah akamwambia, hivi kweli nyinyi binadamu, hivi kweli mimi si ndiye Mola wenu? Alastu birabbikum, hivi kweli mimi Allah ndiye niliyokuumbeni, niyakupeni maarifa ambayo ni tofauti na minyama, nimekupa sura ambazo ni tofauti na viumbe wengi. Hivi kweli mimi kwa mambo niliyofanya, hivi kweli mimi si ndio Mola wenu? Ndugu Waislamu, qalu bala, Shahidna an taqulu yawma alqiyamati in kunna an hadhihi ghafilin. Wanadamu kasema kwamba ndiyo ya Rabbi, ni kweli Mola wetu, ni kweli ya Allah, wewe ndio Mola wetu, wewe ndio ambaye ulituumba, na ni kweli vingi umetupa na vingi umetufadhilisha kuliko hata viumbe vingine. Allah akasema na akamwambia kwamba ndiyo kabisa, shahidilieni ya kwamba mimi ni Mola wenu, ili kesho msiji mkasema ya kwamba nyinyi mlikuwa ni miongoni mwa wale ambao watakayeghafilika hiyo siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, hii ndio ahadi ya kwanza Allah tabaraka wa taala anatupa sisi waja wake baada ya kutumba, akatuhudhurisha pale Allah akatuonesha umuhimu wa kutumba sisi, akatufadhilisha kwa mengi mazuri, akatufahamisha kwamba hivi kweli kuna Mola kuliko mimi. Kwa kauli zetu tukasadiki na tukamwambia Rabbi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Wewe ndiye mola wetu, wewe ndiye ambaye uliyafanya yote, wewe Allah uliyafanya mengi zidi yetu. Lakini la ajabu, watukufu wa Islam, tuliyokubali mbele yake Allah tabaraka wa taala, leo tunamfanyia khiana Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Leo yakukuta mitihani ikikusibu vya ukusibu, wewe ni mtu wa kwanza kuwakimbilia waganga na waganguza. Wewe ni mtu wa kwanza umemwacha Allah tabaraka wa taala uliotoa ahadi kwake na ukathibitisha kwamba wewe ndiye mola wangu, sina nimtegemee kwa haki kwa dhati isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo Allah amekujaribu kwa mtihani mdogo, labda kazini umefukuzwa, labda maradhi yanakuja haya, kesho naamka mengine, wakaona kwamba jambo hili kuna namna ya kutafuta labda waganga na waganguza, acha nitafute mkono wa pili. Wewe mja Allah, usitafute mkono wa pili, ongeza na watatu wa mbuzi. Tambua kwamba wallah, ukiyafanya hayo, ukamfata mganga kwenda kuuliza, au ukamfata kohani kwenda kujua shida zako wewe, tambua kwamba wallah, kitendo wewe cha kumwacha Allah tabaraka wa taala na kuwafata waganga, wallahi umemfanyia Allah Rabbul Izzati wa Jalal, umemfanyia khiana. Hii ndio maana masahaba vitu watu wa elimu wakasema kwamba aya hii ilipo yachagua mambo matatu haya, kumbe jambo la kwanza likaonekana kwamba ni binadamu kumfanyia Allah tabaraka wa taala khiana. Tunamfanyia Allah tabaraka wa taala Islam khiana nyingi, watukufu wa Islam. Allah amekuumba, lakini leo ukipata matatizo unamkimbilia mfumo kwenda kujua tatizo ni kitu gani. Tambua kwamba wallah, hii ni khiana ya dhahiri kabisa, khiana ambayo Islam wallahi haina mfano. Tazama Islam, dhaqa ta'amu al-iman, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasulullah wa bil islam dina. Hii Islam ndio uhondo utamu kabisa wa imani. Mtu aliposema kwamba nimeridhia mimi, raditu billahi rabba, nimeridhia kama Allah tabaraka taala ndiyo mola wangu, wa bi Muhammadin rasulan, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mtume wake Allah na ni mja wake, wa bil islami dina. Lakini ukashahidilia kwamba wallahi Uislamu ndio dini yangu. Leo mtukufu Muislam unauacha Uislamu wako na amri zote ambazo Allah na mtume wake wamezishusha kwako, na mtume akakufunza kabisa kwa kinywa tahara, kwa kinywa kipana. Lakini leo mtukufu Muislam unathubutu kuyaacha yote haya na kwenda kuwatafuta waganga ili kujua nini kinachokusibu. Tambua kwamba Muislam ukifanya hivi, wallah unaifanya khiana, na khiana Allah tabaraka taala aliandalia adhabu nzito hiyo siku ya Kiyama. Tumwomba Allah atuweke mbali na watu wa khiana. Tukufu Islam, tukufu Islam anatuambia Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, katika maneno matukufu atuambia kwamba qultu ya Rasulullah, siku moja Abu Dharr al-Ghifari anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba wake Mtume, anamtazama Mtume, ameona kwamba Mtume amewapa watu shughuli tofauti tofauti, amemkabidhi huyu, wewe utakuwa simamia nyanja fulani. Akamwambia Rasulullah, mbona mimi umenisahau ya Rasulullah? Ninakuomba na mimi ya Rasulullah, nijalie na mimi nipate angalau posti, nipe angalau sehemu na mimi ya kumiliki, iwe na mimi nione fahari kama masahaba wengine ya Rasulullah, na mimi nitazame, nipe posti ya Rasulullah. Ala tastamiluni ya Rasulullah, nakuomba na mimi ya Rasulullah, nipe angalau posti katika umma wako huyu. Mtu akamwambia, akamshika akampia kwenye bega lake, fadharaba biyadihi ala mankibin Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah Abi Dharr radhiyallahu, akamwambia ewe Abi Dharr, akampia akimwambia Abi Dharr, Thumma qala ya Abi Dharr innaka dhaifu, ewe Abu Dharr, hakika wewe ni mdhaifu sana. Ewe Abu Dharr, wewe uko dhaifu sana, ni mtu ambaye nikikuona Abu Dharr ni mdhaifu sana, una ghadhabu za karibu, una udhaifu mkubwa sana. Innaka dhaifu wa innaha amanatun, na hicho ambacho nachokiomba wewe upewe ni amana ya Abu Dharr, ni amana, ni amana. Wa innaha yawma alqiyamatun khizyun wa nadama, hicho cheo unachotaka upewe Abu Dharr, na ninavyokuona wewe ni dhaifu, tambua kwamba cheo unachokihitaji wallahi ni amana, na hiyo siku ya kiyama itakuwa wallahi ni majuto, itakuwa nadama kwako, utajuta, watajuta watu siku ya kiyama. Satandam ya ibn Adam, wewe ambaye Allah amekufadhilisha, amekupa shughuli tofauti, lakini ukafanya khiana, hukuzifanya kama jinsi Allah alivyokuamuru, wallahi satandam, hiyo siku ya kiyama utajuta. Mtume anamwambia Abu Dharr ya kwamba hii ni amana ya Abu Dharr, na wewe ni mdhaifu, hiyo siku ya kiyama itakuwa ni majuto kwako, itakuwa ni khizyu na nadama, itakuwa ni matatizo hiyo siku ya kiyama. Illa man akhadhaha bihaqiha wa adda alladhi alaiha, isipokuwa yule ambaye atakayeheshimu amana hiyo akaenda nayo kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyotaka, kama ni haki akawapa wenye haki zao, na kama ni amri ambayo Allah aliipanga kwayo akafata kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Watukufu Islam, tazama watukufu Islam, leo mtu wallahi yupo tayari kabisa, yupo tayari kabisa kuzifanya khiana, wallahi anafanyia Allah tabaraka wa taala. Hii ni khiana upande wake Allah tabaraka wa taala. Na hadithi yetu ya pili Islam anatufahamisha huu ni sahaba mtukufu. Tunaambia kwamba Islam siku moja Mtume Muhammad sallam alimchagua sahaba huyu. Sahaba huyu Islam, Mtume alimuita Ibnu, amempanga, alikuwa anaitwa rajulan yuqalu lahu Ibnu Utbiya. Kijana huyu Islam alikuwa anaitwa Ibnu Utbiya ala sadaqati. Mtume sallam alimchagua kama sahaba zake, akamwambia ewe sahaba wangu, ninakuomba nenda kijiji fulani, katika kijiji hichi nenda ukazikusanye zaka utukufu wa Islam. Jamaa alipokwenda utukufu wa Islam akawa ni mwenye kukusanya kama Mtume alivyomtuma zaka, lakini watu wa kijiji kile walipompa zile sadaka, aliporejea kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, walamma qadama ala hadha alkalam wa hadha uhdiya li fahalla jalasa fi baiti abihi. Sahaba alipomfikia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja na fungo hizi, fungo hili ndilo ambalo linituma la zaka, zakatul mal, lakini fungo hili la pili ya Rasulullah ni fungo ambalo nilipewa zawadi mimi huko nilipokwenda. Watukufu Islam, kwa neno hili alilitenda sahaba wa Islam, walimuona Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akisimama, wallahi macho yamekuwa mekundu, Mtume akifoka kabisa kwenye mimbar, akazungumza akamwambia sahaba, hivi kweli wewe unathubutu kufanya haya unakayoyafanya wewe, ukisema kwamba hili ni kundi la Allah tabaraka wa taala, na unasema kwamba kundi hili umepewa sadaka wewe, umepewa hadia, zawadi. Hivi kweli sahaba wangu, kama singelikutuma kwenda kule wewe kukusanya pesa hizi, ukabaki unakaa ndani ya nyumba mama yako na baba yako, je, fungo hili unadai kwamba umepewa, ungelipewa wewe? Tazama Waislamu, mtu unafanya khiana. Allah amekuchagua, Mtume amekuchagua kafanya kazi ya Allah tabaraka wa taala. Tukufu Islam, kama jinsi ilivyokuwa leo watu wanashindana kuyafanya mengi mabaya. Tukufu Islam, watu wanafungua taasisi za Kiislamu, masha Allah, alhamdulillah, lakini wanapopata sadaka zile wao imekuwa sasa ni za kwao, mpaka wanasahau kuwapa wale ambao wanakayohusika kuwapa zile mali. Watukufu Islam, hii ni khiana. Katika khiana ya kumfanyia mwanadamu kwa mwanadamu, watukufu Islam, mojawapo ndio hii. Allah amekufadhilisha alhamdulillah, na umefungua taasisi za Kiislamu alhamdulillah, zipo nyingi. Na utazama Uislamu tumezipa majina matukufu mazuri kabisa, lakini la ajabu ni kuona kwamba wallahi leo mtu anafungua chama cha kuwalea mayatima na anajitakidi ya kwamba na kifua kwamba mimi mashaallah nawalea mayatima, lakini la ajabu mayatima ndio wanamlea yeye. Watukufu Islam, zinakuja pesa kutoka labda Warabuni, misaada wanamkabidhi kwa ajili ya kuwasaidia mayatima. Anachukua pesa ile Islam anavuta mbavuni, anunua parcela, anajenga majumba, Anaishi na watoto zake. Kesho baba huyu mzee, kesho akifa, watoto moja kwa moja mali ya baba yetu. Kumbe halikuwa mali ya Uislamu, ni mali ya mayatima, wanafunzwa na kufukuzwa. Hii ni khiana tukufu Islam, khiana tukufu Islam. Wallahi tunafanyiana khiana usiku na mchana. Yako mengi tukufu Islam tunafanyiana usiku na mchana. Allah amekujalia umepata ilmu masha Allah, na ukaitumikia ilmu yako hiyo mpaka umethubutu, umezifungua taasisi nyingi za Kiislamu. Muogope Allah tabaraka wa taala, utakayoyafanya yote yatembeza katika njia ambazo Allah na mtume wake watakao zipenda hali kama za utukufu Islam. Leo mtu unayafanya mengi mazito na unajipiga kabisa na kuonyesha umma ya kwamba ni mambo ya Kiislamu na ni kweli ni ya Kiislamu, lakini anapokufikia wewe ambaye umeshapanuka tumbo mtukufu Islam, wallahi unafanya khiana vya Allah, unakula vyote wewe mpaka wahusika huwapi. Tambua kwamba wallah hii ni khiana tukufu Islam. Walladhi nafsun biyadi, Mtume Muhammad sallam alipokuwa akimkemea sahaba huyo akamwambia kwamba wewe kama singelikutuma kwenda kule kukusanya pesa hizo, unahisi ya kwamba wewe ile fungu la pili ungelipata wewe. Mwogope Allah ya Abdullah. Mtume akasema walladhi nafsun biyadi, akaapa kiapo, la ya'khadha ahadukum minhu shay'an, yoyote Muislamu ambaye atakayethubutu, tambua kwamba unachokichukua kwa ajili ya kusema ya kwamba hichi unawapa hawa na hali ya kuwa maskini si haki kwako kukila. Wallahi hiyo siku ya Kiyama Allah, Mtume anasema kwamba utafufuka hali ya kuwa kitu hicho kimefungwa shingoni mwako, ikiwa kama ni mbuzi umepewa kwa ajili ya kwamba mayatima ukaila wewe. Anasema Mtume ya kwamba in kana baghiratun lahu ruha, ikiwa kama labda ni mbuzi au ni kondoo umepewa fukaila, wallahi siku ya Kiyama utafufuka hali ya kuwa imefungwa shingoni mwako na huku kondoo hiyo ikipiga fujo. Na kama itakuwa labda au shatun taayaru thumma rafa biyadihi hatta, au kama itakuwa labda ni mbuzi au kondoo umepewa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, lakini ukaifuta wewe, ukaikokota, ukaichinja na familia yako mkala, wahusika mkawanyima. Hiyo siku ya Kiyama Mtume anadhihirisha sema kwamba utafufuka hali ya kuwa kondoo yule au mbuzi yule amefungwa shingoni mwako na anakuja akilia. Ndugu Waislamu, hii ni hali wallahi itatukuta, itanikuta ikiwa kama wewe hutokaa mbali na kufanya khiana, hutokaa mbali na amri zake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kama wewe utaka kabisa na kutokuheshimisha amri zake Allah aliyokupangia sheria na akakuonesha hichi utapokipata, tambua kwamba si cha kwako, kumbe kuna mali yako wewe, kuna haki yako na kuna haki wale ambao Allah tabaraka wa taala aliyowakusudia kuipata kheri kama hiyo. Tukufu Islam. Kwa hiyo ndugu Muislam, wallahi ndio khiana tunafanya sisi kwa sisi. Leo inafikia Muislam amepewa sehemu tu, ndugu yangu ni shekhe, masha Allah, na kuna uwinja, alhamdulillah, unamcha Allah tabaraka wa taala. Amana yangu hii niwekee 50,000 umepewa, masha Allah, nihifadhie, nitaifuata baada ya mwezi. Lakini la ajabu, mtu amekuthamini na amekuamini, mtukufu Muislamu, lakini anapokuja kuchukua pesa yake ile, wallahi unampiga kalenda. Ndugu yangu nisamee, pesa yako nimetumikisha mimi. Shekhe, mbona ahadi yangu na mimi na wewe ilikuwa sio kutumikisha, nimekupa unihifadhie, inakuwaje shekhe unatumia? Nisamee kwa ajili ya Allah, ndugu yangu nimekosea. Hii ni khiana, mtukufu Muislamu, wallahi ni khiana. Na Allah anakusubiri hiyo siku ya siku, atakuuliza kwa nini umemfanyia khiana, umemkhaini ndugu yako Muislamu. Amekuamini kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, ameona unji wako masha Allah kana kwamba unafaa na akafanya hivyo, lakini la ajabu unafanya khiana. Watukufu wa Islam, tunakuomba hapo ulipo Allah, tumtaki Allah msamaha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa huruma na kuwasamea waja wake. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Barakallahu lakum kun azim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirun. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana liyuthabbita lana annahu qadir ala kulli shay'in. Tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena, Allah ambaye watukufu Islam, Allah ndiye aliyetuumba na Allah hakutuumba isipokuwa ni moja tu ya kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila jambo. Watukufu Islam, ama khiyanatul amanat Khiana jambo la tatu watukufu Islam ni khiana tunamfanyia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kumaliza hotuba yetu ya leo, nitapenda tuzungumze jambo hili ingalau kwa ufupi, maana muda umetuacha. Ni khiana ambayo tunamfanyia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah tabaraka taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu fattaqullaha ila akhir al-aya. Allah anasema kwamba yale yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam yashukueni kwa mikono yenu na magego yenu, mvishike kabisa alivyokuja navyo Mtume, maana wallahi haikuwa ni kitu alichotoa akilini mwake. Aliyokuja nayo Mtume yote ilikuwa ni wahyu na amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo Mtume Muhammad sallam amepambika kwa nyingi sifa, Mtume sallama mengi mazuri katufunza. Leo nasikitika kusema kwamba leo baadhi ya mashehe tumepotosha umma, tumekuwa ni baadhi ya watu tukiwafunza watu namna gani wamfanyie khiana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Leo ni shekhe masha Allah, na katika mashekhe masha Allah, Allah amejalia baina yao, wallahi kila umma kuna baadhi ya watu wanampenda shekhe huyu labda wa tabia zao. Kuna watu ni wa role model wanamfuata shekhe huyu kutokana na tabia zake. Kuna watu masha Allah wakimwona Sheikh Abdul Hamid akizungumza masha Allah wanakaa chini na mazungumzo yale wanachukulia serious. Kwa sababu gani? Wana mapenzi ya dhati kwake. Wakimsikia Sheikh Abdul Hamid au Sheikh Abdul Karim akizungumza katika hutuba zake, masha Allah, mimi nampenda Sheikh Abdul Karim maana uzungumzaji wake masha Allah wanivutia. Maimamu hivyo hivyo tukufu Islam. Lakini la ajabu ni kuona mashekhe hawa hawa ambao tunakayazungumza tunayafikisha kwa umma ni maneno yake Allah tabaraka wa taala na maneno yake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tunafaa tuwe ni mfano kwa umma. Leo mtume aliyokuja nayo Islam tumeambiwa kwamba tuyachukue kwa mikono yetu miwili na ikiwezekanika tuyabane kwa magego, maana ukibana kitu kwa magego Islam kamwe hicho hakiwezi kuponyoka chini ya utukufu Islam. Leo anakuja shekhe masha Allah, Allah amemjalia kampa jimbile nzuri masha Allah, ndevu hizo zinafaa kuziacha kama sunna. Lakini leo mtume kaja katufunza sunna. Mtume alikuwa ndio kiongozi wa sunna, naye ndiyo sunna tukufu Islam. Wallahi masahaba walimpenda baba huyu kwa sababu alikuwa ni mtu wa sunna, aliyoyafunza kwa yote waliyafata na wakachukua kwake, na alikuwa ni kigizo chema, alikuwa ni mtu wa sunna. Mavazi yake watukufu Islam kama ilivyokuja katika hadithi, anazungumza Ummu Salama ya kwamba mavazi yake Muhammadun ilikuwa ni kanzu tukufu Islam. Leo anakuja shekhe akizungumza kwenye mimbar, kanzu si lazima, kanzu si kivazi cha Uislamu. Ewe shekhe, umeatoa wapi? Unawafunza watu kitu gani tukufu Islam? Wewe una watu wanakufuata, unaposema unachukua na wao wanazagaza mjini. Wallahi inakuwa ndio mwanzo wa kumfanyia khiana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufunza namna kuacha ndevu na akatuonesha unakataaje ndevu, katuelekeza tukufu Islam. Lakini wewe shekhe, Allah amekujalia ndevu za sunna, lakini wewe ndio mtu wa kwanza kuzikata. Unawafunza watu gani? Unawafunza kitu gani wanafunzi wako? Unawafunza kitu gani hawa ambao wanakae yafata mauidha kwako? Hawasikii mtu yeyote isipokuwa unachokisema wao wanakisadiki. Kwa sababu gani? Wana mapenzi ya dhati kwako. Wewe ni wa kwanza kupoteza na kuwafunza watu namna gani wamfanyie khiana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tazama masahaba watukufu Islam walizipenda sunna, wakazishika, wakakaa nazo maishani mwao na wakakubali, wakafa na sunna zao hizo. Kamwe hawakuwahi kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khiana ya kuziacha sunna hizi. Lakini leo watukufu Islam tunachukia sunna na aliozileta huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi twajifanya twampenda. Unampendaje mtu na hali ya kuwa sunna zako umezitupa? Mtu anakwambia ni sunna tu, hii haina uzito. Wewe umeatoa wapi haya? Wewe umeatoa haya wapi? Mbona mtume katufunza mengi? Hii ni khiana, mtukufu Muislam, unamfanyia khiana hata mtume wa Allah Rabbul Izza wa Jalal. Mengi ametufunza na akatuelekeza nini tukifanye. Watukufu Islam, wajibu wako, wajibu wangu mimi tu ni kuzifata amri na sheria ambayo Allah tabaraka taala aliyotufunza kwayo, na tuyafata yote ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kwayo na akatufunza kwayo. Tukufu Islam, tuyaheshimu haya. Ukiacha haya, tambua kwamba umefanya khiana kwa huyo baba. Ukiziacha sala, umefanya khiana kwa Allah tabaraka taala. Allah amekuumba kwa sababu tu ya ibada, tukufu Islam. Ukiacha ibada ni khiana umefanyia Allah tabaraka wa taala, na Allah hiyo siku ya Kiyama atakuuliza. Tukufu Islam, muda uturuhusu Islam. Leo mada yetu ilikuwa ni khiana. Namna gani tunafanya na khiana usiku na mchana? Leo mtu anakuamini, unamfanyia khiana. Leo Allah amekuamuru mengi uyafanye, lakini leo Allah anakujaribu tu kwa mtihani mdogo, umemkimbilia mfumo. Na Mtume kayazungumza mengi. Muda utukufu Islam, tukipata nafasi inshallah tutayazungumzia, labda yako mengi, hadithi kibao zikionyesha ubaya wa kufanya khiana, kuwafanyia khiana ndugu zako, kuwafanyia khiana, kufanyia khiana Allah, kumfanyia khiana Allah tabaraka wa taala, hata kufanyia khiana roho yako. Yote haya yameandikwa katika vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ndugu Muislam, Allah na mtume wake ametuamuru kwa amri yake kusema kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtathalu bi amri Allah wa bi rasulillah naqul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وبارك على إبراهيم وإبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رضى الله من الفائل الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي واستنى بالجنة وأن معهم بكرمك وإسلامك إكرام الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وأنت السلام. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان رحمنا. قوموا لصلاة الله وأقيم الصلاة والسلام عليكم.